Na mimi nataka kuomba nyinyi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa miaka 30 hajasikika mahali kwa mambo ya ufisadi hata siku moja. Na leo Kenya inavuja ufisadi. Wamama wanalala njaa kwa sababu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Watoto wetu hawana kazi kwa sababu bilioni 2 inaibiwa kila siku. Na sisi tunajua ni kina nani wamesababisha hii ya maneno. Na ndio ikawa vigumu mimi na wenzangu kukubali kukaa na wale ambao wanafanya taifa letu livuje. Na vile vile ningependa kuomba wale ambao walituacha wakaenda, waende wafanye siasa yao kwa heshima. Mambo ya matusi, sisi tunajua hivi karibuni mamake ndugu yangu Musalia Mudavadi alikufa, Mama Anna. Na yule mtu ambaye alifadhili yale matanga yote alikuwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na si heshima mtu ambaye anakusaidia wakati wa majonzi wewe kutukana yeye na familia yake. Jambo la pili, inaonekana mambo ya gold imeingia kwa mifupa ya viongozi fulani kutoka huko kwetu. Mimi nimebeba msalaba mkubwa sana tangu mwaka wa 92. Nilifanya siasa na baba ya Gideon, nikiongoza vijana katika taifa la Kenya. Wakati nikiongoza vijana katika taifa la Kenya, mimi nilikuwa mfanyabiashara na sikutaka mambo yote ya siasa katika biashara yangu. Lakini kwa sababu ya ile heshima nilikuwa na mzee Moi, nikasema nitaingia siasa nifanye na huyu mzee. Wakati tulifanya hiyo siasa, uchumi wa taifa hili ulizoroteka mpaka mwisho. Na wengi mmesikia watu wakisema YK92 ilifanya taifa la Kenya uchumi ikaharibika. Na mimi nimebeba huo msalaba, na nyinyi hamjajua ni nini ilifanyika. Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wale ambao hamuniamini, muende mfanye research. Ile nyumba ndugu yangu wamekuwa akiishi Riverside ilikuwa ya Kamlesh Pattni au haikuwa ya Kamlesh Pattni? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea Wakenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu. Na mimi nataka tufanye siasa ya ukweli, tuweke wananchi wa taifa la Kenya mbele. Mimi ukienda uangalie kwa biashara yangu, huwezi kupata allotment moja mzee Moi alinipatia. Niko na makesi chungu nzima katika kotini, nimeshinda zote nikitafuta nilipwe mali yangu na serikali, siwezi lipwa. Hao hata mama zao wanazikwa na serikali na wanatusi serikali hiyo. Siasa inakufanya hata unakataa mama yako mzazi, Mama Anna, kwa kujipendekeza, unaanza kusema Rosbella Cherono mama yangu, na sisi tunajua mama yako ni Mama Anna. Hii ni aibu. Mimi mama yangu anaitwa Serina Ikonanga, hakuenda darasa, hakusoma. Mimi siwezi nikamkana mama yangu nijifanye Yule mama alikuwa anafanya mama yangu asilale, bibi wa pili, sasa atakuwa bwana nini mama yangu kamili, kwa sababu najipendekeza kwa jamii fulani. Hiyo ni utoto na ni upuzi. Uchumi uliangushwa katika taifa la Kenya, ikaonekana Jirongo na vijana ndio wameangusha taifa. Nimevumilia miaka 30. Watu wa Goldenberg ndio waliangusha uchumi wa taifa la Kenya, na mmoja wao ni ndugu yangu, na Saitoti alilia 5.8 billion mpaka akafa. Na kwa sababu ni ndugu yangu, nikajua yeye amefanya dhambi, wacha nivumilie tu, wacha nivumilie tu. Lakini sasa huwezi kuendelea kufanya dhambi baada ya dhambi. Sikujua jamii yangu imekuwa tomatoes, ambapo tuko kwa soko tunauzwa kwa Bwana William Ruto. Hizi pesa tutatafuta mpaka siku gani? Hii mali tutatafuta mpaka siku gani? Mimi na maomba msamaha nyinyi Wakamba. Hii maneno nataka kusema kule nilizaliwa Western, sio hapa. Lakini nawaambia Mungu si Athumani. Ametuondolea wafisadi, amewaweka pamoja waende. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi na nikakuwa waziri wa Moi. Mimi nataka siku moja mtu asimame aseme Jirongo alichukua shilingi moja. Hakuna. Muangalie mali ambayo nimekuwa nayo, napigana na serikali wanilipe, mnionyeshe ni gani nilipewa na Rais Moi. Hakuna mali ambayo nimenunua. Hawa wamezoea vitu ya bure, kila kura ni biashara. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kalonzo umesimama imara. Tutembee pamoja kwa sababu katika taifa hili bado tuna wanaume wa haki. Katika taifa hili bado tuna wanaume wanataka taifa la Kenya liende mbele. Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu, hatutaki raundi 2. Tunataka tuketi pamoja na wengine, tupige hesabu,